Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ilivyofika siku ya 8, daktari anamwambia naona uko vizuri, kesho utaondoka kurejea kwako, nitakupa ruhusa. Mama asubuhi wanakuja wanajai, kina mama wamemzunguka, alilia kwa machungu, machozi yake yakawa ni ya kwikwi makali sana. Dada Amirati akaona hapana, imekuwaje? Dada akamwambia naomba baada ya hawa kuondoka tuonane, nikupe maneno yangu. Baada ya hawa kuondoka akamwambia ninaupenda Uislamu, nimeupenda Uislamu, kile nilichonacho sikutegemea kama Waislamu wakarimu, sikutegemea kama Waislamu ni wema. Kuanzia leo natangaza kuupenda Uislamu, juu ya kwamba mimi sintoingia katika Uislamu, lakini na jambo langu zito lilioniriza. Nina mwanangu alipata mchumba, akaniambia ameshaingia katika Uislamu, akaniambia anataka aolewe na Muislamu, na nikamwambia ukiolewa na Muislamu hata nikifa usije. Kwa thamani na upendo mlionionyesha Waislamu, nimetamani mwanangu, nimeridhia mwanangu aendelee na Uislamu wake, aolewe na Muislamu, niunge familia na watu wema Waislamu. Wallahi tulifanya kazi kubwa, sisi ndio tukawa wazazi Jai Mwanza, kijana akaleta mahari, tukamfungisha ndoa binti. Leo wana watoto wawili kwa sababu ya harakati za dawa. Hizi ni harakati za dawa, hizi ni harakati za kuutangaza Uislamu. Namalizia bwana mmoja kisa hiki cha mwisho, alafu ni mwachie amili maiki yake. Nimeingia hospitali mimi na wenzangu wanne, mgonjwa wetu kajifunika shuka gubigubi, haja kubwa imeshajaa. Huyu bwana sio Muislamu, suruali yake yote imejaa haja kubwa. Mwenzie tunavuta shuka kumsalimia apate uji, ang'ang'ana hataki. Mwenzie anasema huyu alikuwa anaharisha, hiyo suruali yake yote ishajaa kinyesi. Tukaambizana tunafanyeje? Tukaomba gloves, tukambeba tukampeleka msalani, tukaenda kumsafisha. Wakati tunamsafisha, mmoja wetu akachukua bodaboda akaenda sehemu inaitwa Mlango Mmoja, akachukua suruali na shati. Tunamaliza kumkosha, tukamvisha suruali, tukamvisha na shati, tunamrejesha katika kitanda. Machozi ya furaha yanaporomoka katika paji la uso, anapozewa uji, anakunywa. Wiki ya kwanza, wiki ya pili anapona, anapewa ruhusa, anatuuliza gharama ya kuingia katika Uislamu. Allahu Akbar. Hii ni kazi ya dawa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huu sio muda wa kuongea. Kama amili atakapopata fursa ya kunipa muda wa kuongea, nataka nielezee thamani ya dawa ya JAI duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.